Nalo kanisa la Kianglikana hii leo lilinakili historia kwa kumtawaza Rose Okeno kuwa askofu wa Dayosisi ya Butere.
Okeno ni mwanamke wa pili kupewa cheo cha uaskofu katika kanisa hilo, huku viongozi mbalimbali wakisifu hatua hiyo na kuwarai kina mama kuwania nyadhifa za uongozi.
Na Laura Otieno anatujuza zaidi.
I, Rose Nerea Ayemba Okeno.
Aliapishwa Jumapili katika hafla iliyohudhuriwa na viongozi kutoka kote nchini. Askofu Rose Okeno akipokezwa rasmi mamlaka ya uongozi wa Dayosisi ya Butere na kunakili historia kama mwanamke wa kwanza kufikia hadhi ya askofu nchini Kenya. Askofu Okeno akitoa hakiki ya mwamko mpya katika uendeshaji wa kanisa hili ili kuimarisha mtagusano.
We will advocate for the rights of girls and children in our communities, the empowerment of women and others disadvantaged in society. We must call out those who use positions of influence, sometimes even within the church, to harm the weak.
Viongozi waliohudhuria hafla hii iliyoendeshwa na mkuu wa kanisa la Kianglikana nchini Askofu Jackson Ole Sapit wakieleza kuridhishwa kwao na kutawazwa kwa Askofu Okeno ambaye alikuwa katika mstari wa mbele kupigania usawa wa jinsia na kuendesha miradi mbalimbali katika jamii.
It is a time like this that we need to have such strong women of courage, women who are ready to really save their own nation. And this nation will need women like now Bishop Okeno.
Tunashukuru ya kwamba we are alive to witness what we have witnessed today. Na cha muhimu tuendelee kusomesha watoto wetu wasichana because without education hatungekuwa na bishop wa kwanza female.
Askofu Okeno amechukua usukani kutoka kwa Askofu Timothy Wambunya aliyejiuzulu mwaka mmoja uliopita baada ya miaka 7 katika kiti hicho. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.